Martha, hiyo kitu unafanyia mama yako, watoto wako watakufanyia. I'm telling you duration mpaka Sunday.
Nimepea.
Kama hakuna tutaona kwa nini kwa social media. Kama bado mama yake bado analia, ukuje nitapanga maandamano.
Kenya maandamano
Hapa Kenya tu. Hapa Kenya, wanakujanga hapa Kenya.
ya kusaidia mama wa Martha.
Ya asaidie mama yake. Nitapanga maandamano kwa wale wasanii wote wameweka tu mama zao hapo. Wameweka wazazi. Nitapanga maandamano ya wale wasanii wawezi wana wa mama zao. Na kama hawezi fanya hivyo, ako na YouTube channel. Hiyo tuna unfollow.
Hujambo mtazamaji wetu wa EddyMacks TV popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, fanya EddyMacks TV kuwa nyumbani kwako. Leo niko na mgeni hapa, karibu sana.
Asante sana, asante.
Sitasema jina yako na utatuambia.
Asante sana EddyMacks. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kabla ni proceed, kwa majina mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni Mkenya na homeland ni Migori, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundu location, Migori County. Na mimi ni supporter wa huu msanii anaitwa nani?
Martha Mwaipaja.
Martha.
Chenye kimefanya hata nikutafute Songa Songa. Yaani kuna clip niliona kwenye mitandao uko na machungu sana na Martha. Eh? Yaani uliongea kwa uchungu mpaka watu wakasema, "Hey, enyewe umefeel." Labda nimekutafuta utuelezee sasa nini kinaendelea.
The reason why niliongea hivyo, mimi sina furahi na Martha. Kusema tu kweli. Martha, I'm not happy with Martha. Kulingana na vile mama yake analia. Sasa ni Christmas. Hata kama uko na kidogo, unafaa ukumbuke mama yako. Unasikia? Na Martha ni msanii. Dunia mzima inatambua Martha. Kama mimi niko hapa Kenya na natambua Martha kulingana na gospel anapiga. Unifundishe kunyamaza. Unasikia? Kwanza hiyo napenda sana. Kila asubuhi lazima nisikie vile Martha anaimba. Nasikia? Alafu Martha ako na vitu mingi mtu anaweza kusoma. Vile hata ukiangalia dressing style yake. Martha unapata kama yeye atakitoa wimbo, yeye anavaa tu normal. Avangi hati mini skirt. Mimi sijawahi ona akivaa longi. Sijawahi ona kwa maisha yangu.
Yeye huvaa lakini ile ya heshima.
Hata kama anavaa, but we umeona. Mimi nasema kitu mimi sijawahi ona.
Au hujaona?
Juu most of video zake anatoa akivaa skirt. Na avai mini skirt, anavaa tena skirt ya poa sana. Ile ya respect. Unaona? It means ye ni example poa sana kwa maisha yetu. Tena kwa gospel, tena kwa maneno ya Mungu. Ako sawa. Mimi nilikuwa nimeweka mbele sana akina Jim Waitege. Hao walikuwa mbele ndio Boni Waitege au ndio wali replace akina the late ule alikuwa anatoka Congo, Angela Chibalonza.
Mboni Mwite. Angela Chibalonza.
Unaona? Sasa tena wimbo zake zinaenda pole pole. Si kama wimbo zingine zinaenda bu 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 bu. Na unaenda mbio sana na message pia inapita haraka. Yeye anaimba wimbo ingine inagusa moyo yako. Hata kama uko na stress kweli unasema one day, one day, one day, one time Mungu anaweza kunisaidia na atakusaidia. Sasa vile niliona mama yake alitokelezea sisi wake. Mimi nilikuwa najua ile kitu ni kipindi, lakini ilikuwa real. Mama yake akasema sasa anataka kuenda kumstaki Martha kwa Suluhu. Ati Suluhu aingilie kwa vitu za Martha, angalie vile Martha inaweza kusaidia.
Ili Joe anatoke kwa maisha ya Martha.
Sasa umejua kama mama ana feel vibaya sana kusema tu kweli. Mama yako amekusaidia, amekusomesha. Sometimes baba yake alikufa kitambo. Na sometimes unapata kama familia watu wanapigana mbaya sana. Unaweza pata mama, baba amefukuza mama na mtoto. Mama umejua wewe sio mtoto hata kama ni nini, mama amekubali. Mama bwana, kuna wimbo kwa Kijaluo, kuna boy alitoa tu juzi juzi, ni kama hali hii Desemba. Anasema kumbuka mahali ulitoka. Zile vitu vile nataka kumwambia Martha, Martha kumbuka vile ulitoka na mama yako mbali sana. Mama yako alitoka na mbali sana. Unaweza pata kama mama yako kusema tu kweli, haukuwa na hata kitu ya kukula. Mama anasema kuleni tu, kuleni tu watoto wangu. Yeye atakula baadaye. Na hata kweli kusema tu kweli, mimi nilikuwa mdogo nilikuwa nadhani mama atakula baadaye. Na akuli.
Anasema tu awacha tu watoto wangu wakule, at least au waende kulala, mama analala njaa. Unapata kama wewe unaweza enda kuona TV kwa jirani, unaona mama anang'ang'ana siku moja one day akipata pesa yake anasema watoto wangu wamesaa hangaika sana kuona TV, anakubali kununua hata ili hii nilikuwa naona hii ya 3000 ya kitambo, ile ya black and white nyumbani. Sasa mama anang'ang'ana ameleta hapo, ndiye sasa anajaribu watoto wake pia wakuwe na maisha mzuri, lakini mpaka mama anang'ang'ana anang'ang'ana mpaka amalize, mpaka sasa wewe ukuwe mtu mzima. Mungu akupee talent, unaweza kula na sababu gani huwezi kumbuka mama yako? Sababu gani? Mimi according to me, Kennedy Songa Songa, nikiangalia Martha tumia hata pombe. Unaona kuna wengine wanatudanganya hapo, wanajua maneno ya Mungu lakini wanakunywa pombe, wanafanya mambo mingi, wako kwa devil worshiper. Unaona? But mimi sijawahi ona Martha akifanya, umejua mtu unaanga though anaweza fanya kama ako peke yake, lakini according to me, mimi naona ni kama yeye ni mtu mzuri. Sasa sijui shetani nimeingilia wapi mpaka mama yake, sisi wake anaitwa Joan ama Beatrice.
Beatrice.
Mpaka Beatrice mtoto mdogo ndiye akakuja akaingilia akasema, Martha, wewe unakuwa na gari, unakuwa na TX, unakuwa na RAV4, watu wanakutambua, unasaidia watu, unaimba watu unaponya watu, lakini mbona usaidii mama? Hapo hapo Beatrice alisema kweli. Hapo Beatrice, hata mimi niko na ndugu yangu, niko na sisi wangu, lakini mimi siwezi pata pesa na mimi nakula tu peke yangu, wananiona tu kwa social media, alafu hata shilingi moja, kusema tu kile kitu ni hiyo kitu mbaya sana, hata shilingi moja beta unaweza nyima hata ndugu yako, umtumie hata kidogo, lakini mama yako parents usinyime parents wako, kama Mungu amekujalia uko nayo hii, hata hiyo kadogo ukipea mama, mama anashukuru sana. Mama uzuri, hata ukimpea 50, mwambia mama, nilikuwa na 200 lakini due to niko na watoto tumekula 150, 100 nimepea mama nani na 50 nimebaki naye. Sasa mimi nikaona wacha nikurushie hiyo ka 50, mama hata kataa. Sasa hiyo kitu inaniuma sana na imenipea stress mingi about nani, about Martha. Nataka nijue, na hiyo utafiti mimi bado nataka nifanye. Sababu gani Martha hawezi saidia mama yake? Hiyo ndio kitu mimi nataka mafans watusaidie, hata mimi pia. Mtu anaweza fikia Martha, amuye Martha.
No,
Sababu gani? Tunataka tujue the reason why Martha cannot help her mother.
mama alikuwa anasema ni kwamba ni ule Joan ambaye alienda pale kama kijakazi ndio anafanya hawezi kusaidia mama yake, ule Joan ambaye wako karibu naye sana.
Ndiye nasema ukiona mama amekubali kutoa kitu nje, unajua wamama wanavumilia na siri sana sana. Mama anavumilia na siri ya mtoto yake, si kama sisi wa baba. Oh, mwanaume bwana, mwanaume hawezi vumilia na siri bwana. Wanaume, I'm telling you the truth, wanaume 90, 98% wanaume hawezi vumilia na siri ya watoto wao. Mostly upate kama wewe umesha kuwa mtu mzima, uko na boma yako, uko na familia yako, hata kama mtumie unamtumianga, lakini imekaa kama 2 months hujamtumia. Hata huyu siku hizi hata hakuna kitu anasaidia nayo, hakuna. Lakini mama anavumilia. Mama hata umwambie mama leo sina, mama atasema "Ah, mtoto wangu utapata." Hiyo ndio the reason why nasema hata ukishikwa wekwe ndani, upige simu. Umejua mama anaweza kosana na baba. Baba anaweza sema wacha tu hapo hapo, hiyo ni nyumba ya wanaume. Unasikia? Lakini mama anaweza mwambia hata kama ni hivi, mimi wacha niende nichukue pesa kwa chama, niende nitoe mtoto yangu ndani. Ana feel. Ninataka kumwambia Martha, sijui kama ako na watoto. Martha, hiyo kitu unafanyia mama yako, watoto wako watakufanyia. I'm telling you the truth. Malipo ni hapa hapa. Na Mungu atamja kama si kusema tu kweli mama yake anateseka na hawezi saidia mama yake. Mungu atasaidia yeye sana mpaka atapewa hata watoto kama ana. Mungu atampea watoto for punishment. Unaona hiyo kitu nafanyia mama, Mungu atafanyia for punishment na ata make sure amekaa mpaka watoto wake wakakuwa wakubwa. Sasa watoto wake watakuja wamnyime nini usaidizi na hata flashback vitu alifanyia mama yake. Ndiye sasa wengine watakuja wataongea, unaona vile watoto wake wanamtreat sahi, hata yeye alikuwa ana treat watoto wake so.
Yeye atakuwa yuko na pesa.
Ndiye nasema pesa, wacha nikusie kitu moja, pesa ni maua. Edwin. Pesa ni maua. Pesa leo ukwe nayo, kesho utakosa. Kwani wangapi wamesha kuwa na pesa? Wangapi wamesha kuwa tajiri kwa hii dunia na wakakufa maskini? Watu wengi wamekuwa tajiri kwa hii dunia na wanakufa maskini. Kulingana Mungu amekupea, na hii Mungu amekupea, unafanya naye nini? Unasaidia kina nani?
Saidia mama yako bwana. Mimi usaidizi unaanza na hapa ndani. Mimi huwezi kusema mimi nisaidie jirani saa kwanza na mama yangu niache hapo. Hiyo ndio the reason why EddyMacks. Mimi bado na kila siku nikiongea lazima ni recognize Millicent Demu wa Facebook. Watu na compare na huyo msichana ni watu wachache sana. Ni watu wachache. Yeye kitu alipata tu baada hajaandikwa. Unaona? Baada hajaandikwa aliona tu mimi hii pesa nimepata, kusema tu kweli, wacha nijengee mama yangu na baba yangu. Hiyo ni kitu ya maana sana. Una mama yako kama analala pali pazuri, ba. Mama yako ile mahali anaenda tu kulala tu hivi, anasema Mungu, kama masaa una bless watu, masaa unasaidia watu, masaa unakumbuka wale watu wako kwa usi wako kwa jela, kumbuka mtoto wangu mahali yako. Nasikia? Sasa hiyo kitu ile vitu anaomba vile anaomba Mungu, unaona? Unaona ndio inasema, unaona watu wazima, mtu akisha kuwa 50 years ama 60 years, huyo mtu hakuna kitu ameshaona kwa hii dunia, hakuna kitu hajawahi ona kwa hii dunia mzuri. Hakuna kitu hajawahi ona kwa hii dunia. Huyo mtu kitu amebaki naye ni Mungu yake. Anaomba Mungu na roho yake moja. Nasikia? Maombi yao ni tofauti na wale wa vijana wadogo wadogo. Edibit. Mimi sasa time unataka kuomba, wewe umesaa sometime umeshaona msichana unaona huyu ni karembo. Ukitoka hapo umeenda kulevi. Lakini ule mama ako nyumbani, ako na 60 years. Unaona anaenda church, anarudi, anaomba, ana mambo ya wanaume most of them. Naweza sema 90% wa mama wale wameshafika 60 something years, wana mambo ya kunini kutembea na wanaume mara ako huko ako yeye ako straightforward na familia yake. Nasikia hapo. Na to make it worse, upate yeye alishapoteza bwana yake. Anaangalia watoto wake watoto wake watakuwa aje. Unaweza pata kama amebaki na mtoto wake baada mmoja anasomesha. Anataka kujua hao watoto watakuwa aje. Nataka kumwambia nini anaitwa huyu
Nani? Beatrice ama nani? Ama Martha Mwaipaja.
sisi wake. Nataka kumwambia Martha. Martha, kumbuka mahali mama yako alitoka na wewe. Kumbuka mama sana. Kumbuka mama yako sana. Kuna hata wasanii kutoka TZ wanaomba wanaimbianga mama zao. Unaona? Na kumbuka huyu anatoanga wimbo hapa nini? Hapa Greenspan. Boni.
Boni Mwaitege.
Kuna wimbo yake anaimba akirudi nyumbani.
Mama.
Mama, unaona? Ameimba akirudi nyumbani. Unaona? Akirudi nyumbani unapata kama mamake wanaenda wanashangilia na Boni alienda bure. Unaona? Alienda bure, hata hakuna kitu alienda nayo. Hiyo ndio kitu mimi nasemanga. Mama ni mama. Hata mimi sasa mahali niko hapa Nairobi. Mimi hata nirudi tu vile hivi. Mamangu hata ni maona mamangu hata niruka, bibi anaweza kuniruka. Nasikia hapo. Lakini mama atasema hata mtoto wangu so long as umekuja, mali Mungu ndiye analeta. Nataka kumwambia sisi wangu, saidia mama yako mama. Huyu Joan umeweka hapo kwa hiyo nyumba. Unaweza pata Joan sasa yeye kiasi yake anachukua pesa anasaidia naye mama yake. Lakini Martha yeye pesa ya Martha ndiye anachukua anasaidia mama yake, lakini Martha yeye hawezi saidia mama yake. Sababu gani wewe huwezi saidia mama yako? Kama ni ukweli tunaumia kama mafans wa hapa Kenya. Na due to sisi ni mafans wake. Mimi naweza pangia hata maandamano hapa Kenya. Si mchezo.
Maandamano ya nini?
Maandamano sasa ndiye asaidie mama yake. Hiyo apate message ajue sisi kama fans tumekasirika. Na hii nimempea duration mpaka Sunday. Kama hakuna tutaona kwa nini? Kwa social media. Kama bado mama yake bado analia, ukuje nitapanga maandamano.
Kenya maandamano
Hapa Kenya tu. Hapa Kenya wanakujanga hapa Kenya.
ya kusaidia mama wa Martha.
Ya asaidie mama yake. Nitapanga maandamano kwa wale wasanii wote wameweka tu mama zao hapo. Wameweka wazazi. Nitapanga maandamano ya wale wasanii waliosaidia wa mama zao. Nitapanga maandamano ya wale watu wanafanya kazi na wasaidia mama zao. Sasa nitaweka hiyo kitu general wote. Unafanya kazi na usaidie mama yako. Na juu wako wengi wamejificha tu hapo, wako wengi, kuna wengine pia wako na pesa na wasaidia mama zao. Wako wengi sana, mama wanalia sana. Nasikia, nataka nipange hiyo maandamano. Na mtu atafanya nipange hiyo maandamano juu yeye anataja jina ya Mungu, jina ya Mungu kila siku ni Martha. Na nikipingia maandamano ataona. Kama Museveni ndiye nilipigia clip na akaona akitusi babu. Ni aliona. Hii enda umtaga hapo ataona. Hapa TZ hapa ni karibu, tunaweza enda mguu. Hapa tu lazima saidie mama yake. Na kama huwezi fanya hivyo, ako na YouTube channel. Hiyo tunamunfollow. Juu sisi tunampea pesa.
Tukiona hizo wimbo zake tukinunua tunaweka kwa USB, tunaweka kwa kila kitu. Unaona? Tunampromote. Yeye ana spread the word of gospel, the word of God, na sisi pia tunabarikiwa kutoka kwa wimbo zake, na sisi pia tunampea pesa. Bila sisi hawezi manage. Bila sisi hata hizo mafuta vile ananyoa nywele vizuri anapaka dye ya black, hawezi paka. Bila sisi, sisi ndiye boss yake. Lakini hatuwezi kumpea pesa na hawezi saidia mama yake. Bila mama angeonekana.
Ni kweli?
Angeonekana. Lazima asaidie mama yake. Mama yake ajenge mama yake mzuri. Mama yake hata kama mbaia gari kadogo. Unaona? Si mbaya. Hata si lazima baie mama yake gari. Anaweza jengea mama yake mzuri. Umeandikia mama yako msara. Pesa kama uko nayo mbona uandikie mama yako msara kusema tu kweli. YouTube inamlipa mzuri. Ule ni mama unaweza pata anakula hata over 1 million pesa ya Kenya. I'm telling you the truth. Pesa wako nayo. Enda uangalie hata subscribers zake ni wangapi. Mimi nitafanya sasa uchunguzi. Nitaangalia TikTok yake ako na followers wangapi, subscribers wake wako wangapi na nianike hapa. Juu sasa yeye anacheza na sisi. Hawezi kuwa na hiyo. Na hiyo nimeweza kugundua ni kama kuna shetani TZ. TZ gospel wanaimba vizuri sana. Kwanza hii gospel unapata kama Mkenya amekubali kusikia gospel ya TZ kutoka asubuhi hadi jioni, lakini hawezi weka ya Mkenya. Nasikia juu sababu gani tunatambua watu. Though tunaweza kosana vile Willy Paul alikosana na Diamond. Tunaweza kosana lakini tunaweza pigana. Tunaweza kosana kama majirani, lakini hatuwezi hata saa hii sisi kama Wakenya tuwezi kubali hati South Africa wanakuja kupiga watu wa TZ hapa na sisi tunaona.
Ghana,
No, jirani ni jirani. Mungu ndiye anajua the reason why aliweka Kenya na Uganda karibu. Mbona hakuweka Kenya na Uganda karibu na Nigeria? Alikuwa lazima tukae, jirani yako ni jirani yako. Kuna Wakenya wanaenda TZ wanachukua vitu wanakuja wanauza hapa Kenya. Kuna wa TZ wanakuja hapa wanafanya biashara hapa Kenya. Unaona? Kuna wa TZ hata wameandikwa hata hii kazi ya kuchunga hizi maboma. Mimi naona huko Migori wako wengi sana. Kuna Wakenya tunaoa wa TZ. Kuna wa TZ pia wanaoa wa Kenya.
wa Kenya.
Sasa la kama kitu inaendelea mbaya TZ, sisi pia lazima tuongee. Nasikia hapo vizuri. Sasa lazima huyu msichana, huyu sisi wangu huyu lazima asaidie mama yake. Apende asipende, na hapa tutamlazimisha na dawa. Kama taki aache ngoma. Aende alime nyumbani. Na si rahisi. Na si tafadhali. Martha, kama hutaki, pack your things and go home. Enda ulime. Huwezi kuwa tunakuona kwa social media unaomba. Hiyo ni kama hata Mungu atakasika na yeye na atapewa punishment kubwa hajawahi ona. Huwezi sema Biblia inasema tu vizuri, respect your mom and your dad. Unaona? So that you can be able to live for so long. Nasikia? Sasa mbona yeye asaidie mama yake? Said baraka inakuja, hakuna siku EddyMacks, hakuna siku Mungu atatoka mbinguni akuja kupea baraka. Ona baraka vile unasaidia watu kunaye karibu, hiyo ndio unapata baraka.
Lakini atasaidiaje kama inasemekana kwamba ule Joan ndio kizuizi?
Pia nasema ako na kipawa. Kama yeye si mambo ya devil worshiper. Nasikia? Kama yeye si mtu wa devil worshiper, ako na kipawa ya kujua Joan ni mtu mbaya. Hapo tuseme tu kweli, the reality. Kama yeye anajua, yeye anaomba Mungu 100%, hakuna madawadoa, hakuna vitu zingine, ako naye ndani yake. Ako na kipawa ya kujua Joan ni mbaya. Nasikia? Lakini kama yeye hana kipawa ya kujua, unasikia hapo? Joan ni mtu mbaya, sisi wake ndiye anajua. Yeye mwenyewe kuna vile wanakula na Joan. Tumwambie tu nani Martha kweli. Martha, wewe unaimba wimbo zako ni tamu sana, watu wanakupenda. It means akona Mungu amekumpea kipawa. Unajua ukiimba hiyo ni one of the vile una communicate na Mungu. Maombi na wimbo. Vitu ngapi?
Mbili.
Maombi na wimbo. Masaa unaimba wimbo ya Mungu, gospel, unafikiria tu maneno ya Mungu. Ukiomba maneno ya Mungu. Sasa yeye masaa anaimba ni maneno ya Mungu. Wimbo zake peke yake inaweza fanya nani tabia za Joan tusome tu kama mafans wake tujue Joan ni mbaya. Hiyo ndio reason why kuna wimbo zingine ukisikia unaweza pata kama mtu analia juu hiyo message anaona Hii kitu hii hii na hii na hii na hii na hii inafanyika. But lazima tumwambie asaidie mama yake. Saidia mama, tumekuomba na kuna ndiye ifike Sunday hatutakumwomba. Mimi Kennedy Songa ni maandamano na nataka utakuja mapema.
Ni maandamano. Hiyo ni kali.
Nitampangia maandamano. Nataka utakuja mapema nimpangie. Na wa vijana na tukibeba matawi na mabango na mwambie saidia mama yako. Kwa wale ambaye wasaidia wa mama, saidia mama yako kama bado wako. Nataka ukuje hapa kabla tarehe 1. Anaanza 2025. Hii shetani hii Jumapili hii.
Umesema ni hii Jumapili inakuja?
Hii shetani zote anakuanga nayo. Ya 2024, shetani ya 2024. Lazima aache 2024. Tukianza next year, anaanza next year 2025 akisaidia mama yake. Maneno ni ngapi? Unasaidia mama yake ama unaacha gospel? Atasaidia mama yake. Hii kitu itakuwa ngumu. Unaona kama ile ya Diamond na Willy Paul itakuwa ngumu kama hiyo. Na mimi nitaanza hiyo kitu hapa Kenya. Nitaribu jina yake kweli kweli. Sikudanganyi. Juu ni kama nikisa kuwa na mabango kubwa hivi na siogopi. Utakuja na utachukua hiyo content na itafikia. Tamwambia Wakenya wamedecide kuenda strike, kumandamano juu yake asaidie mama yake. Na kwanza yeye ni example poa sana. Yeye na Diamond. Huyu Mr. kuweka nyororo kwa shingo. Nyororo ameweka mingi sana sana. Bwana, umejua EddyMacks, sometime mimi nikiongea mtu anasema umejua Mungu anaweza kupea, baada hajanipea pesa vile nataka. Amenipea ile kadogo, mimi nakula, siwezi omba, hata kama naomba tu marafiki wangu. Unaona? Nashukuru kwa hiyo. But najua Mungu atanijalia. But sometime nikikaa chini mimi nashangaa. Nashangaa sometime na vijana, naweza shangaa na wasichana wadogo sana. Mtu kama Diamond ako yani kila kitu ako nayo. Mungu amempea kila kitu. Wengine wanasemanga yeye ni anaomba pande ile, lakini mimi sina evidence. Nasema Mungu amempea, amemjalia kila kitu. Last time sijui ni last year, this year. Kama si 2024 2023. Baba yake alitokeleza, hata iko kwa YouTube. Baba yake anasema yeye atambui Diamond. Mpaka sisi wake. Nilikuwa najua sisi ni baba yake anasema uongo. Though baba yake alikosana mama yake. Hiyo ndio the reason why mimi nasemanga baba ni baba, mama ni mama. Baba yake akikosana na mama yako, ukishakuwa mkubwa, jaribu kupatanisha watu. Kama wawezi, saidia tu mama yako, saidia tu baba yako. Usione hati mama yako sasa ndiye alienda na wewe mahali, unataka tu utaki kusaidia mama yako, unataka kusaidia mama yako peke yake. I'm telling you the truth. Baba yako bila baba yako kuspend na mama yako haungeonekana. Haungeonekana. Lazima tu mpe respect hata kama hakukusaidia. Baba yako anaweza kuweka chini, akushow the story why mama yako alidecide kuacha mama yako. We mwenyewe hata huwezi tamani kuoa. Juu utachukua wasichana wote wanakaa kama mama yako, kitu mama yako alifanyia baba yako. Nasikia hapo? Sasa hata Diamond ako na pesa. Nataka kumwambia Diamond, pesa sasa hii dunia zinaisha. Mtu asione leo kuna bwana, leo uko na pesa, kesho huna pesa. Leo uko na maarufu, kesho hakuna hata mtu anakutambua. For example, una Jose Chameleone. Unaona vile Jose Chameleone sasa hii tunamuombea mpaka sisi wa Kenya. Unasikia hapo? Tunamuombea, mimi naombea Jose Chameleone. Naombea kama baba wa mbinguni. Masaa nakumbuka watu, akumbuke Jose Chameleone. Akumbuke Jose Chameleone. Arudi tena apige ngoma juu kulingana na ngoma zake zilikuwa ngoma tamu sana. Nasikia hapo? Na tunasoma. Hata Mungu mwenyewe alimpea talent, alitumia vizuri. Lakini sasa hii ugonjwa Mungu amemsaidia. Na mtu kama Jose Chameleone tujawahi sikia hakuwa anasaidia mama yake, hakuwa anasaidia baba yake. Unaona? Alikuwa ameweka watu wake karibu. Nataka kumwambia watu kama Diamond. Sasa hii Martha, watu wa TZ wanalia Martha asaidie mama yake. Diamond pia hakuwa anasaidia baba yake. Hii shetani ya kuingia ama kuna devil worship ukiingia wanasema usisaidie wazazi.
Sielewi hapo.
Hizi vitu umejua hizi bwana, unajua hizi siku hizi watu wanapenda pesa kuliko Mungu. For example, sasa kuna watu wananijua. Sasa waniingie tu niseme, waseme ebu huwa mama yako ndio kuwe na maarufu. Hiyo ni nini? Ni uwe mtu amenileta kwa hii dunia, ama ni uwe ndugu yangu, ama ni uwe baba yangu. Babangu yeye alishakufa. Sasa ni uwe ndugu yangu ya nini? Ya nini? Naharibu maisha yake. Na sometimes yeye hata angekuwa mtu mkubwa angenisaidia. Mimi wacha tu niteseke, lakini siwezi fanya vitu kama hizo. Ati risk.
Fame inakusaidia na nini? Ukishafanya kitu mbaya, umeingia devil worship, fame itakusaidia na nini baba? Utakula, wanasema hati ishi maisha kadogo na usikie vizuri. Ba, utaishi. Hakuna mtu aogopi kifo. Hakuna mtu aogopi kifo kwa hii dunia. Though sisi wote ni maiti na tutakufa one day one time, lakini hakuna mtu aogopi hiyo kitu. Hata sasa hii useme wewe ni uko devil worshipper na alafu next time usikia kesho unakufa. Umejua tu huwezi kula.
Ni kweli?
Huwezi kula. Na hiyo siku ndio utatamani hata kuomba Mungu. Uombe Mungu, Mungu kusema tu kweli, unisaidie. Unisaidie, mimi nimeacha mambo ya devil worship, nimeacha. Mungu nisaidie. Na sasa masaa Mungu alikuwa anataka kusaidia, ulishapoteza mama yako, ulitupa mama yako kwa devil worship. Unasikia? Nataka kumwambia watu, wale wa vijana wananisikia, wale wasichana wadogo wadogo wanasikia. Mimi pia bado ni kijana mdogo. Nataka kumwambia saidia watu wako. Saidia mama yako, saidia bibi yako, saidia watoto wako. Hata bibi unaweza kosana naye, EddyMacks. Unaweza kosana naye, lakini kitu usikasirike naye sana. Usaidie watoto wako. Saidia watoto. Umejua through ukisaidia watoto hata yeye mwenyewe anafikiri anasema kweli huyu mwanaume bado ananipenda. Unaona? Saidia watoto. Saidia tu watoto. Tumie tu, hata akisema tumie tupe. Tumie tumuliza watoto wameamuka aje? Wameamuka vizuri. Nani ako aje? Ako sawa. Ale mgonjwa shida ni nini? Na I miss watoto wangu. Baada anaona kweli huyu mtu anapenda watoto wake. Hakuna mahali anaweza enda amwambie watoto baba yenu alishakufa. Umejua wanakuanga na maana nyingine mbaya sana. Ninataka kumwambia masaa unasaidia watoto wako, unasaidia bibi yako, saidia wazazi baba.
Wazazi.
Nani sijui shetani imeingilia wapi?
Labda wewe Songa Songa kama fan wa Martha Mwaipaja, na pia unajiita diehard wake. Kuna story ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania wametuletea habari nyingi sana, wanasema huyu Joan ni kama yani anafanya mapenzi ya jinsia moja na naye Martha Mwaipaja. Hatuna uhakika, lakini ni story ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama diehard wake utamwambiaje?
Mapenzi yaje? Mwanaume kwa mwanaume.
Mwanamke kwa mwanamke, yani lesbian. Wewe kama diehard, sijui kama umesikia na imekupataje?
Nasema nimestuka sana. Nimeshtuka sana kitu kama hiyo. Ndiye nataka nikuje hapa. Hii kuna vitu mingi tutajua about Martha. Kuna vitu mingi tutajua. Umejua kila kitu iko na beginning, lazima ikuwe na end. Martha kama alikuwa anaomba Mungu wa mbinguni kweli, baada ata proceed na hii legacy yake. Lakini kama alikuwa anaenda pande hii pande hii, hiyo ni Martha ni devil worship. Huwezi kuwa mwanaume kwa mwanaume uone aje. Aje.
Ama mwanamke kwa mwanamke.
Mwanamke kwa mwanamke aje. Aje. Na wewe ni mtu wa Mungu aje. Na ndiye kuye hii kitu, hiyo kitu imeshajulikana. It means yeye ako na power za shetani za kuimba naye.
Labda unahisi kwamba hiyo ndio inachangia kwamba Martha hawezi kusaidia mama yake.
Ako kwa nchi ya mashetani. Sasa rules and regulation ya hao mashetani asisaidia mama yake. Hii pesa ni pesa anapata ni ya mashetani. Sasa usisaidia mama yako.
Lakini jana tumemwona katika kanisa la Christina Shusho, alisema tu tumuombe. Yaani hakuzungumzia hili swala kabisa. Sijui unaweza mwambiaje?
Sasa mimi nasema alienda church. Mtu akisasikia amesema aombewe, anajua challenge anapitia. Challenges anapitia anajua. Hata huyu Rose Muhando, huyu Rose, kuna wakati alichomeka, ama ni ukweli ama si kweli? Tuseme tu kweli ni ukweli. Wakasema mambo ya devil worship. Mambo ya devil worship. Na hii devil worship ni real. Ni real sana sana kwa wasanii, ni real ba. Ni real. Mimi wanaweza kuja waseme Songa wacha tukupee kadi uanze ku trend. Wewe ukipiga content watu ni real. Kama yeye mwenyewe alisema, Martha alisema ni real. Let us pray for Martha.
Labda unahisi kwamba Beatrice alifanya uamuzi bora kuweka mitandaoni kwamba dada yake hasaidii mama yake. Ama unaonaje? Labda ungezungumza nyumbani. Kuna watu wamemlaumu wanasema mbona alitangaza.
No, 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 no. No. Beatrice alifanya poa. Ndiye hii maneno kuje. Beatrice, kwani Beatrice, bwana Beatrice ni mtu ameenda shule.
Beatrice pia anaimba ama ni wa Mungu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Wewe unadhani Beatrice mwenyewe sasa hao watu umejua, sijui watu wa kutoa comment, sijui sometimes umejua watu wa kutoa comment. Fikiria kabla utoe comment wewe pia. Tunapenda watu wa kutoa comment pia, watu wa kulike tunapenda, lakini kabla like na kabla kutoa comment, fikiria hii message, huyu jamaa anaongea hii message inakuja aje? Sisi mafala. Beatrice ni sisi wa Martha. Beatrice yeye na Martha mtoto mtu ngapi? Moja. Mimi niko na hakika 100% Beatrice ameshamwambia sisi wake mkubwa tusaidie mama. Na wameshajaribu kupigia Martha simu akae naye chini, Martha amekataa. Anakataa because of Joan. Nasikia hapo. Sasa Beatrice alifanya vizuri kuanika. Wangemshika muweke ndani, wangesema nini? Beatrice amefanya vizuri kusema hakutusi mama ya, hakutusi sisi wake. Alisema wamsaidie sisi wake, anatembea na gari kubwa. Hiyo kitu niliona na nilikuwa nadhani ni PR. Nilikuwa najua ni mchezo. Kama ako kwa church, mpaka kuna wamama walilia sana. Watu walilia. Beatrice tena alikuwa anaongea na alikuwa analia. Anasema sisi wake ako na magari, ako na kila kitu, lakini hawezi saidia mama yake. Na sikuchukua hiyo kitu serious. Ndiye kakuja kanioji hiyo kitu. Nikarudi tena nikasoma. Hiyo kitu ni ukweli. Beatrice alifanya vizuri sana kuanika hii kitu kwa social media. Alifanya vizuri sana kuanika hii kitu kwa social media. Na tena hata bado kama Martha bado atakataa kusaidia mama yake, wampeleke hapo. Wamstaki kwa serikali. Mama yake ako na right. Na mimi nakataa kumwambia mama yake. Hata mambo ya serikali, mama namwambia mama, usimpeleke mtoto wako kwa serikali. Mwachie, hizo ni mali zake. Anajua vile alipata, mwachie. Ako na Beatrice tutamsaidia. Zile nyota zote Martha ako nayo, Beatrice atachukua. Na sikudanganyi, hii mwaka tunaanza ya 2025, Beatrice nyota yake inaenda kung'aa kuliko ya Martha. Utakuja hapa kunioji tena. Tuweke Beatrice na Martha kwa kipimo saa hii. Martha ako mbele yake na Martha asaidii wasasi. Beatrice analia asaidii wasasi. Anamwambia sisi wakisaidia wasasi. Beatrice, kitu fanye, achana Martha. Mambo zote wewe umeshafanya. Achana Martha, afanye vile anataka. Wewe saidia mama yako. Na tuangalie 2025. Nani nyota yake itang'aa? Hata kwa yeye ni pastor, yeye nyota yake atakuja ata trend kuliko sisi wake. Na one day one time sisi wake atarudi kuomba baraka kwa sisi wake mdogo. Umeshasikia kitu kama hiyo? Unaona vile nini wale Joseph mandugu zake walimuuza. Juu walikuwa wanaona ako na nyota. Unaona? Lakini walikuwa wanataka kumuua wakamuuza. Yeye ndiye bado atarudi kuokoa mandugu zake. Unasikia hapo?
Yeah.
Itakuja kama Martha na Beatrice itakuwa hivyo. Martha anaona sahi yako juu. Na Joan ndiye anafanya hawezi saidia mama yake. Hao ni malesbian. Nataka, I'm telling you the truth, leo tarehe 26 Boxing Day December. Ndiye tufike next year mwezi wa 5 utapata nyota ya Beatrice itakuwa imeng'aa kuliko nyota ya Martha, kama Martha asaidie watoto wake. Maombi ya mama, maombi ya wazazi iendangi bure. Iendangi bure.
Ni kweli.
Iendangi bure.
Alright, Songa Songa. Na umesema Jumapili maandamano. Kama haongei na mama, maandamano.
Kama wewe ongea na mama maandamano na ataona. Na tutafanyia maandamano atakonda hata kuliko vya amekonda sasa hivi. Maandamano ya kwanza, Joan must go. Atoke kwa nyumba yake. Maandamano ya pili, lazima asaidie mama yake.
Amzungumze naye, amtafute.
Kabisa. Si mama atafute, yeye atafute mama yake. Yeye mama yake alitafuta mimba yake. Sasa saa hii aende atafute mama yake. Mama yake ndiye bosi yake. Si ati mama atoke huko kijiji, si ama Musoma ama wapi. Aende Dar es Salaam. No. Mama jui Dar es Salaam. Atoke Dar es Salaam aende huko aone mama yake mahali mama yake wako. Hata kama Tarime. Hata kama ni Mwanza, aende atafute mama yake huko. Hata kama mama yake Dodoma, aende atafute mama yake Dodoma. Atoke Dar es Salaam, juu najua ako Dar es Salaam.
Kwa hivyo umempatia kesho ni Ijumaa.
Kesho Friday, Saturday, Sunday tuko na yeye.
Okay.
Nini nimekupea tu siku ngapi? Mbili. Siku ya tatu tunakuanika live.
Right. Songa songa.
Na I'm telling the truth. Tumechoka na tunajua kuna wengine pia wamejificha tu hapa. Yeye na Diamond wako na moto na wa TZ wataona. Mimi niko na vijana team. Ai, watajua hiyo team ni akina nani.
Ehe.
Mimi nikikuwa the head, tamwambia saidia mama yako na tukibeba mabango. Na wewe ndio utakuja utanioja hiyo au utanioja hapa. Na hiyo content nitakupigia tu peke yako.
Wow.
Uko tu pale pale tu, utakuja na vijana pale Jacaranda niimbe, bado ndamwambia mama asilale, bado mapambano. Na hiyo wimbi itafika TZ.
Wow.
Mama usilale, bado mapambano mapambano. Na yeye lazima asaidie mama yake.
Naona ukipata ukiwa star Tanzania sasa.
Mimi sasa hii wacha tu. Hao wa TZ watajua. Juu watu TZ wanaogopa kumwambia watu wao ukweli. Wajapewa freedom vile sisi tumepewa. Sisi tunamwambia watu wetu kweli. Rais yetu tunamwambia ukweli, hata kama wanasema tuko na mdomo, lakini hii mdomo bwana, let me tell you one thing, hii mdomo wa Kenya wako nayo imesaidia East and Central Africa. Imesaidia. Hii mdomo wa Kenya wako nayo tunamwambia hata Museveni kweli. Museveni alikuwa ananyanyasa watu wa Uganda na ananyanyasa mpaka leo hii. Lakini wa Kenya tukisikia kitu mbaya tunamwambia. Masaa na deal na nani vibaya, Bobi Wine tunamwambia mpaka hapa Kenya. Juu hata Bobi Wine masaa ya Uganda wanasikia vizuri, hata sisi tunasikia vizuri vizuri, ni majirani. Nasikia masaa last time Magufuli alikufa TZ, hata sisi tuliumia. Tuliumia mbaya sana. Mpaka tulikuwa tunalia tunasema hapa Kenya tungepata president kama Magufuli. Nasikia tungesikia yani tungesikia tamu. Ndio tunasema saa hii unasapata mtu akigonjeka sana TZ wanaletanga Kenya. Nasikia hapo? Udaktari ya Kenya wako na experience kuliko wale wa TZ. Wanaletwanga hapa Nairobi Hospital. Ikisema Nairobi Hospital ni ng'ambo. It means East and Central Africa, Kenya tuko juu. Unaona? Kuna kitu tulikuwa tunajua, ana mimi najua saidi ya wimbo talent wa TZ wako mbele yetu.
Sana.
By far. Tujakata wako mbele yetu. Wako mbele yetu. Kwa bongo wako mbele yetu, kwa gospel wako mbele yetu. Na sisi si watu wabaya. Wanakujanga wanatoanga ngoma hapa Nairobi. Na tena masaa wanatoa ngoma wa Kenya tunaenda tukuona. Unaona? Tu kama wa Kenya tuko na crusade, bado wa Kenya wanaweza nyima wa Kenya wenzake nafasi, lakini wanaleta wa TZ wanaimba hapo. Unakumbuka ule Kafupi, kuna mmoja anakuanga Kafupi, anaimbanga gospel yeye pia. Tunapenda hao watu wote. Lakini wasaidie wazazi wao. Nataka kumwambia hata hiyo maandamano nitamwambia Waitege. Yeye umejua amekomaa.
Boni Mwaitege.
Boni Waitege amekomaa sana. Ni mtu ako na experience. Unaona? Mtu ako na experience amekomaa sana kwa maneno ya Mungu. Nitamwambia aende akina Zuzu. Awaende waweke nani chini. Nani?
Martha Mwaipaja.
Martha waweke Martha chini, wajue shida ya Martha iko wapi. Wasikue hiyo advantage sasa Martha akiharibu jina yake. Umejua wasanii pia kuna vile wanapigana. Hati mtu sasa kama ako na shida huwezi ingilia. Enda hapo, sasa ndiyo Mungu anataka hiyo masaa. Waende waweke Martha chini. Waulize Martha, what is the problem? Shida iko wapi? Na hata waite mama Boni, nataka kumwambia Boni. Boni, act up as a role model. Patanisha Martha na mama yake. Nimepea Boni homework. Boni, nimekupea homework. Hii ni homework nimekupea. Mungu atakureward sana. Na utapata kama atafata hivi, followers atapata kwa YouTube. Next year itakuwa mingi sana. Aende afanye kati ya Martha na mama yake tujue shida ni to proceed the word of God. Hiyo mambo mingi hatutaki. Gospel dunia imeisha sasa hii. Gospel tunataka lazima tupee gospel first priority. Wapige collab na Wakenya pia. Sisi ya mambo ya gospel ya Kenya pia hii gospel tunataka waone wakipiga gospel akina Guardian wale wengine. Umejua Kenya mimi mtu napiga gospel sana kwa wanaume, mimi najua tu Guardian. Wale wengine ni they are jokers. Wanasemanga dombolo ya Yesu. Those are jokers. I don't want to mention their name. They are jokers. Hakuna dombolo ya Yesu. Mtu anaweza kuja dombolo ya Yesu, dombolo ya Yesu. Ngoma amepiga leo, kesho ngoma imetoka kwa nini? Kwa form. Tunataka mtu at least saa hii mtu I can recognize kwa wanaume wanapiga gospel ni nani?
Guardian.
Guardian. Congratulate kijana mwenzangu.
Proceed. Proceed. Nataka next time ajaribu apige collab na kina Waitege hapo, iende yeye pia anaenda Dar es Salaam, I preach the word of God, akuja hapa Kenya tuone tu to preach the word of God na tupendane na tusaidie wazazi. Hey, hata wewe nani tujawahi sikia maneno mbaya. Anaitwaje? Guardian. Najua yeye hata kama wazazi wako, saidia wazazi. Kama wazazi wako, ule ndugu yako mkubwa ama mdogo, saidia yeye. Na usikae mtu anapiga gospel leo umeonekana na bibi ya huyu, kesho umeonekana na bibi ya huyu, leo kesho kutwa unaonekana na bibi ya huyu. No. Hiyo inaharibu jina yako. Hiyo ni the reason why hata hapa Kenya mimi na recognize Guardian sana. Watu wanasemanga, oh, umeoa mama mkubwa nini umewekwa, lakini yeye ni Mungu ndiye alimpea. Shikilia na mkono mbili. Wakenya wako na wivu sana baba. Wakenya wako na wivu, ukisikia vizuri, wako na wivu sana. Sasa ukifukuza huyo, watasema oh, uliwekwa. Bwana, mimi wanaume wangapi wamewekwa baba? We Mungu amekupea tena na kupea, unatoa wimbo, unapata followers wengi kwa YouTube. Shikilia ule mama na mkono ngapi? Wanataka kurudi nyumbani ulime miwa huko Western. Hiyo ndio kitu wanataka.
Wow, alright, hiyo ni kauli yake Mr. Songa Songa, eh? Ukipenda Kennedy pia, si ndio?
Lakini ni Songa Songa.
Na pia ni diehard wa Martha Mwaipaja, ndio maana umesikia ujumbe mzito ambao ameutoa sasa hivi.
Kabisa, nampenda.
Labda Songa Songa, mtu akitaka kupata, Watanzania wanaweza taka kufollow, watake kujua huyu Songa Songa ni nani, anatoka wapi?
Wananijua bwana, mimi ni Kennedy Songa Songa. Wananitakuja hapo TZ nijue Kiswahili ile sanifu ba. Kuna bwana hawa TZ mimi napenda sana kuact, wana act vizuri. Kuna mmoja anasema sijui anaitwa nani.
Alright.
Kuna mama pia hapa kwa TikTok unaweza cheka. Umejua wanatuogopa sisi ni wakali wa Kenya, lakini wale pia umejua, kusema tu kweli, kabla niweke vitu zangu zote, kusema tu kweli, wa TZ wako na talent baba sana.
Sana. Sana.
Ai, wako na talent baba kabisa kabisa.
They are very gifted.
Unaona, kusema tu kweli, after kuangalia tu movie, unaona kina Simulator bado nasikia hako. Nasikia Simulator hakupata bwana. Watu walikuwa wanajua yeye ni shetani. Simulator kama ukipata unipigie simu. Niko hapa Kenya. Unapata kama ule alikufa Kanumba, baba yao. Alikuwa kijana mzuri sana, alikuwa na act. Hata kuna vijana sasa bado wana act kwa TikTok. Napenda movie zao, wanaongea vizuri, wako na respect, wana mambo mingi. Hayo ndio reason why napenda watu wa TZ. Aki wako na respect. Maximum respect. Afrika mzima. Kusema tu kweli, wako na respect. TikTok ni Songa Songa, asante.
Wow. Right, asante sana Songa Songa kwa muda wako. Nimekuwa nazungumza naye Diehard wa Martha Mwaipaja. Mimi langu jina ni EddyMacks na hii ni EddyMacks TV. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, fanya hapa kuwa nyumbani kwako. Shukrani.
Asante.